Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Okay. Asante sana dada kwa kutuandikia. Anasema Melody pamoja na wanabarazani wote, naomba ushauri.
Yes.
Nimegundua kwamba my father is having an affair with our neighbor.
Eh?
Nimegundua kwamba my father, kwamba amegundua kwamba babake mzazi yuamdate ama yuachepuka ama ana mpango wa kando.
So huyo ni, ngoja, ni msichana ama ni kijana?
Ni msichana huyu aliniandikia, ni msichana.
Okay.
Anasema nimegundua kwamba my father is having an affair with our neighbor. My mom does not know, but nimefanya uchunguzi hadi nikawafuata and I am very sure. Nifanyeje?
Unafuata shughuli za babako zikusaidieje?
Yaani mpaka hata nimeshindwa kitu ya kuongea.
Wewe mtoto wa in fact wacha nikae vizuri.
Mtoto wa kike. Usikasirike, ngoja kidogo.
Hesh!
Jeridah,
Anasema amegundua kwamba, ngoja kidogo nimweleweshe msikilizaji.
mi wacha niongee kama baba.
Unamwelewesha. Anasema amegundua kwamba baba yake mzazi yupo na mahusiano ya nje ya ndoa na jirani yao. Anasema mama yake mzazi hajui, lakini mwenyewe amefanya uchunguzi wake mpaka amewafuata na amejua ni ukweli. Na akasema kabisa eneo analotoka, amesema ni Kisii, not to victimize, but
Sawa.
Okay.
aliniambia ni Kisii. Tumsaidieje? Anaomba ushauri.
Jeridah, utaongea kwanza?
Okay, ongea kwanza.
Ai.
Sawa, wacha niongee kwanza.
Yes.
Unafuata shughuli za baba yako zikusaidie namna gani? Unafuataje shughuli za baba yako? We unajuaje hata kwanza kama huyo kweli ni baba yako mzazi? Kitu nasema ni kwamba shughuli za baba na mama wachana nazo. Hawa ndio watoto ambao huona baba labda amemkosea mama, mama akalalamika, baba akija nyumbani jioni mnaanza kumvamia, unamwambia hata hatupendi vile unafanya, hata mama amesema. Heshima kwa baba. Wachana na shughuli za baba yako, wachana na shughuli za mama yako.
Sasa anyamaze tu bado.
Wachana na shughuli za baba yako. Kama kuachana nazo ni kunyamaza, wachana nazo.
Sawa.
Kwanza unamkoseaje baba yako heshima mpaka unamfuata tu unamchunguza?
Wacha.
Mtoto unachunguza mzazi wako saa ngapi?
5 Mwala kabla nifungue line za simu.
Nimetamaushwa na kitendo cha huyu msichana. Hajatuambia umri wake, si ndio?
Picha yake ya WhatsApp nikimwangalia, I think she's around 24, 25.
Yes.
Nilimchunguza nikaona ni msichana mkubwa kidogo.
Huyu msichana, kitu cha kwanza, ana nidhamu, ana adabu kwa baba yake. No discipline at all. Cha pili, kufuata baba yako mpaka unachunguza kile anafanya, hapo anatafuta laana.
Okay.
Yes.
Asante, hebu nipokee simu.
Akiwa msichana, ngoja.
Okay.
Akiwa msichana afai kujihusisha na chochote kile mzazi anafanya. Ufai kuambia mzazi wako anything kama we ni mtoto.
Haya basi, lakini mimi sasa nataka niulize hivi.
Uliza.
Mumemsuta sana na tumemlemea sana. Alichokifanya ni kibaya sana. Labda pale nyumbani wana shida sana. Labda huyu baba hawajibiki pale nyumbani. Wana matatizo. Akaamua kuangalia pesa za dadi huenda wapi. Ukumbuke nasema labda. Ngoja, nilikupa muda wako wa kuongea. Akaamua kuangalia labda pesa za dadi huenda wapi, mbona tunateseka? Alafu amekuja amegundua babake yupo kwenye uhusiano labda na jirani, unaona, which is a bad thing. Sasa hivi yuko traumatized, amejua, amegundua kwamba babake ana uhusiano wa nje, akimwangalia
Tafadhali.
mamake anamhurumia. How are we going to help her? Because she's traumatized as it is.
Tafadhali.
Enda ongea na pasta wa kanisa lako.
Jeridah, wacha niseme kitu.
She's traumatized as it is.
Wacha niseme kitu.
Do you realize huyo msichana?
Hata kama kuna shida, ngoja. Hata kama kuna shida ndani ya boma, msichana hafai kujua pesa ya babake inaendaka wapi.
Do you realize huyo msichana, ajabu ni kwamba unataka ujue kwamba aliniandikia kwa namba yangu ya simu.
Wewe
Niambie huyo msichana alitafuta kiasi gani mpaka apate namba?
msichana wangu is not my wife.
What I'm saying,
Hakuna mahali tunahusika na yeye kujua my money goes where.
mwisho wa kwisha ni kwamba,
Yeye ni bibi yangu. Huyo msichana atafute bwana aolewe, atoke hapo.
mwisho wa kwisha ni kwamba huyu msichana yuko traumatized.
Atoke aolewe, atafute bwana.
Yuko traumatized saizi as we are speaking.
Achunguze bwana yake, si baba yake.
Hajaolewa, hajaolewa.
Atafute bwana awe namchunguza.
Enda uambie kiongozi wa kanisa ama mtu mzima, mtu mwingine, umwambie akupatie ushauri, umwelezee kile ambacho unajua, alafu baada ya hapo atakupatia ushauri.
Dada yangu, enda kanisani. Yeah, exactly. Akupe ushauri. Lakini
Lakini kuchunguza mzazi wako, baba yako au
si heshima.
Ni laana.
mama yako, Mpaka eti unamfuata unataka kujua kile ambacho anafanya. Je, ungemfuata hivyo hivyo labda ingie chumbani na yule mwanadada, utataka kufuata pia ujue atafanya nini pale ndani.
Ah. Eh. Eh.
Kwa hivyo usimchunguze, kwa sababu
Nenda tu.
Saitani.
umeshaona hizo dalili. Nenda kwa mtu ambaye ni mzima, ambaye anaweza kuzungumza na baba yako. Ingekuwa bora zaidi kama, kwa sababu ukienda kwa baba yako inaweza ikabadilika ikakuwa kitu tofauti.
Yes.
Hawezi.
Mwambie ili yeye amkujie huyu baba kwa kumweleza kwamba mtoto wako, ama hata mwambia mtoto wako, atamwambia kuna kitu fulani ambacho ningependa ujue kwamba kinajulikana na si hakipendezi.
Asitajwe.
Lakini baba yako kujua kwamba wewe ulikuwa unamchunguza kusema ule wa ukweli.
Ala
Unajua huyo msichana hata kumwambia mama yake kwamba nimeona baba amefanya hivi ni makosa.
hawezi mwambia.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.